Yes, mtazamaji wa KM Online TV, ni siku nyingine na asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia updates ambazo tunakupatia. Wakati huu kwa mara nyingine tena ipokee hii ambayo inahusiana na klabu ya soka ya Yanga. Tunafahamu kwamba kama taifa la Tanzania ilikuwa ni taifa pekee ambalo limeingiza timu mbili kwenye michuano ya CAF ngazi ya vilabu barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali, ambapo usiku wa kuamkia leo Tanzania kupitia timu za Simba na Yanga imeondolewa kwenye michuano ya CAF kwenye hatua hiyo ya robo fainali, Simba akifungwa na National Al Ahly na akiondolewa kwa aggregate ya magoli 3-0, wakati Yanga kwenye dakika 180 ambazo wamecheza nyumbani na ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns zilitoka suluhu na changamoto ya mikwaju ya penalty ndiyo ambayo imewasukuma nje kwenye michuano hiyo. Lakini stori kubwa kwa Yanga ni kuhusiana na mchezo wao ambapo goli la nyota Stephane Aziz Ki lilikataliwa kwenye mchezo huo. Sasa ni siku moja ama saa chache baada ya tukio hilo, ikiwa Yanga wanarejea nyumbani hivi leo, klabu ya Yanga imeandika barua ya malalamiko kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kufuatia kukataliwa kwa goli la Aziz Ki dakika ya 58 hivi ya mchezo huo pasipo refa wa mchezo huo raia kutoka Mauritania Dahane Beida kwenda kujiridhisha katika usaidizi ule wa video kwa maana ya video assistance referee ama VAR. Sasa kwenye barua ambayo Yanga wameiandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria Simon Patrick, imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria nambari 16 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo ikiwemo pia kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kwa hakiki faulu ya mchezaji wa Yanga Joyce Lomalisa. Kwenye barua hiyo pamoja na mambo mengine, Yanga wameiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vimefanyika, na ikijiridhisha kuwa upendeleo umefanyika ichukue hatua kwa kila aliyehusika, iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo lisijirudie tena kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF nambari 16 kifungu nambari 3. Lakini inafahamika kwamba matukio kama haya ambapo yanajitokeza mara nyingi, hatua ambayo itachukuliwa baada ya mchezo kuchezwa ni mara chache sana ama aghalabu sana kuona matokeo yakibadilika. Sana sana utaona waliokosa kwa maana ya waamuzi ama mchezaji wanaweza wakachukuliwa hatua, lakini mabadiliko ya mchezo husika mara nyingi huwa yanakuwa hayatokei kwa maana ya matokeo ambayo yamepatikana kiwanjani. Lakini upo uwezekano wa kama itathibitika na kama litachukuliwa hatua jambo hili, pengine waamuzi kama kweli walikuwa ni wenye makosa wanaweza wakachukuliwa hatua, lakini ni mara chache sana kuona maamuzi kwa maana kuona matokeo ya mchezo yanabadilika. Sana sana waamuzi ama wachezaji ambao wanakuwa wamefanya makosa kwenye mchezo husika ndio ambao wanaadhibiwa, lakini matokeo huwa yanasalia kuwa vile vile. Kwenye hili tusubiri kuona kama CAF wataweza kulifanyia kazi kwa haraka na mwisho wake itakuwa nini. Wawakilishi wa Tanzania Yanga wamekwisha ondolewa kwenye michuano hiyo jana usiku, vivyo hivyo ilivyo kwa wawakilishi wengine wa Tanzania Simba, nao wakiondolewa kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Sasa wanarejea nyumbani kwa ajili ya kujipanga kwenye michezo mingine ikiwemo ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa hapa nyumbani. Ipokee hiyo mtazamaji wa KM Online TV, na usisite kuendelea kutufuatilia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa kubofya hapo alama ya kengele ili kila ambayo itakuwa inafika kwa wakati ikufikie na uwe mwanafamilia wetu wa kudumu.